Hauna mshipi juu umekonda ama una mshipi juu umeamua tu kutovaa mshipi?
Juu nimejifit, niko sawa hivyo vile niko.
Ama mshipi haikutoshi.
Haya.
Jua unapata unaingiza shimo zote hadi huku. Hakuna penye yako ina.
Mshipi kwanza kukutosha, si unaongeza mashimo hapo mbili tatu nini?
Oh, so huyo ni wewe.
Ai.
Nikikupea belt yangu haiwezi kutosha in short.
Ufungangi belt.
Huyu ni Wakamba.
Uzuri mtu anasema vitu yeye hufanya.
Zii, sisi watu wa belt.
Wewe uko unafunga kamba.
Wewe ndio unafaa kufunga belt.
Nafunga belt nikitaka.
Na kwani kufunga kamba ni mbaya?
Unaona sasa kitaka ndo mbaya. Jitaanguka.
Kufunga kamba si mbaya.
But as a man lazima ufunge tu belt.
Ati?
Yeah.
Hmm? Ati umesema nini?
Nafunga tu mshipi, lazima ukuwe na mshipi as a man.
Nani alisema hiyo? Wahenga wa gani?
Si mambo na wahenga.
Ni nani?
Ni poa tu unakuwa na mshipi.
Mshipi ya nini?
Kuna vitu tu zingine unafaa tu unakuwa na.
Wewe sasa una. Nami ninaongelea kamba, niko na kamba zangu hapa. Nataka tu kufunga, nafunga kamba.
Sasa niongelee kitu niko nayo.
Nakaza. Hey.
Haya, sijafunga, acha ninyamaze.
In short hauna kiuno ya mshipi.
Itabidi amefunga kamba.
Hey, ni episode 30 minus 1 ya Moments In Between.
In between.
Moments.
In between.
In Between. Hii ni ile wiki ya Madontire, hii ni ile wiki ya World Cup, hii ni ile wiki ya sijui tuanzie wapi.
Ni safi.
Ni wiki ya World Cup manze, jana vile kumekuwa.
Tuanze tu na hiyo story ya nini. Huyu jamaa last episode alikuwa na boronja sana.
Jana alikuwa anabanja sana sijui Messi ni goat.
Messi goat.
Ule ni mgoat anaenda kupikwa nyama choma mtu wangu.
Sijui ni me.
Ule na vile game jana ilikuwa.
Usiongee kwanza, usa hauna team.
Okay,
Wewe nyamaza.
Unasikia?
let me shut up.
Jana kwanza game imekuwa BA, but Argentina ilikuwa inacheza tena vibaya tu.
Shut up.
Ilikuwa ndani ya ati wao watawafavor na ref.
Game ilikuwa mbaya.
This time hakuna, unachezea mtu vibaya unakula red.
Ni vile tu ulikuwa tu umekaza.
Unaona vile mlikula red?
Hiyo red ndio ilitu waste.
Hakuna ku waste.
Lakini tulikuwa tupigwe.
Game yenyewe ilikuwa hakuna.
Hakuna nini.
Mlipiga shot gani?
Hakuna shot.
Pass successful passes hao walikuwa na 700, nyinyi mlikuwa na 300.
Mlikuja tu kuattend.
The good thing tulifika final, tulikuwa tunajaribu kudefend hiyo cup.
Kumaanisha mko mnashika mpira. Mnafika finals mkijaibisha.
Kujaibisha gani?
Si mngechukua.
Haya, acha bana.
Walitaka tu kuwa participants.
Wangepata timu nyingine strong. Hiyo timu yenyewe ilikuwa weak.
Hiyo inaitwa competition, lazima kuwe na wa mshindi, unacheki. Wewe ulikuwa umekaza mguu, ulikuwa unipatie tao kwanza.
Competition gani? Tao sio ndio unafaa kunipatia tao.
Goto wako alishinda.
Goat wangu si ni Yamal, nilikuwa nimesema Yamal lazima atashinda.
Hakuna kusema ya ma.
Si tulibet hapa nini Argentina ikishinda tao.
Sawa.
Spain ikishinda wewe watu wanapatiana kina Obina wanapatiana mita 2.
Haikuwa.
Wewe tao moja unateta.
Wewe unatoa 100.
Haya basi kaa nayo.
Siwezi kupatia haiko huko umesema Spain.
Wewe kutoa hiyo tao utakuwa umeumia.
Peana tu tao bro.
Haiko huko umesema Spain.
Utakuwa umelala njaa leo.
Ungepledge hata 100.
Lunch na supper.
Ungesema hata 100 tungejaji.
Siwezi mpatia, nampatia.
Ungepata kioo.
Hatunge katalika kubet. Bado
Ona vile kimekuramba. Tulisema goat ni mjamo.
God ni mjamo.
Goat ni roro.
God ni Messi.
Messi anaenda lia hata kushoot.
Haina noma.
Alikuwa anakimbia tu kwa field.
Bana, hiyo ni kitu ilishapangwa bana.
Ati akikula nini?
All
Akikula nyasi.
along mmekuwa mkilia script, script, FIFA ni nini nini.
Script bwana, mlikuwa mnacheza vibaya bwana. Mnataka kufyeka Yamal kijana mdogo na mzee.
Ni vile tu Enzo alipata red card.
Mzee anakula Yamal nje.
Hiyo game tulikuwa tuende hadi extra yote.
Hakuna extra mngeenda. Watu walifunga bao ya kwanza, mkasema ati ni offside. Mlikuwa mmechezea hapo tukawakiche.
Mka maintain 2-0.
Tuliwakiche.
Mwache.
Tuliwakiche.
So long.
But
Goat bado amebaki kwa mjamo.
congratulations Spain, mmenifanyia ile kitu.
Kitu gani?
Wamenifanyia ile kitu.
Mnaboronja hapa na hata hamna majezi.
Mimi sasa unajua sasa tunaingia Premier League.
Yu karibu avae.
Sasa unajua ndo mimi ni msawa Man U, tushafanya signing, unaona?
Osto bado ameshikilia tu Arsenal.
Timu kubwa, timu Arsenal wa fala huyu.
Mimi mtu wa Arsenal. Tulibeba league.
Hakuna, situone this time.
Mlibeba nini?
Midfielder wetu Merino wamebeba World Cup.
Situone this time. Tuone this time. Tuone this time.
Mtu mgani wa Man yako amebeba World Cup?
Bana wewe bana.
Hii mwisho, hii ya mwisho ni sawa. Wacha kama si.
Kama si jamaa wangu kupata nini? But kwa Argentina but sasa tunacheza.
Kama si.
Jamaa wetu wa Man U hapo defender alipata injury manza akatoka. But angekuwa ndani mungeshinda hiyo kitu.
Kumbe ni wa Argentina chini ya maji.
Azizi si ati hivyo.
Chini ya maji.
Wewe unajua game.
Lazima kuna boys wake.
Chini ya maji.
Wewe unajua game. Sasa unaona vile Cucurella alikuwa anacheza. Ndio vile huyu jamaa anacheza mara mbili.
Cucurella. Cucurella ni kabaya, but Chelsea sijui.
Chelsea iliachilia huyo jamaa.
Akiwa Chelsea alikuwa tu.
Chelsea sasa inataka kuchapwa.
Chelsea tena imefunguka yote yote.
Sasa imefunguka sasa. Wanataka kupata na mabak manyu.
Mbaya.
Una feel aje hii generation ya sasa na religion?
Eh, man.
Religion watu watakuwa na nini religion in future?
Things are going down. Vitu zinabadilika.
Una feel like in future tutaambia, tutakuwa tunaambiwa kidi yetu ataenda church.
In future utakuwa unaambia mtu yeye aende church anakuambia.
Vile mi kwanza ni mimi mokoro wangu mazee na church alikuwa amenimada jo. Bana alikuwa ananiambia ni ngashe bana ile church.
Leo siku
Nikilenga huku niende kwa Buda bado. Mzee ananiambia bana Sunday bana.
leo Sunday.
Lazima uende church ama udishi.
Nakumbuka shoshangu alikuwa anasema kama mnifungie nyumba yangu mnipee kifunguo kama unataka kubaki hapa.
Mimi
Na baki tu umeenda church jo. Juu nitakutinga wewe umedhani ati utabaki watch TV wapi wapi?
Yala.
nilikuwa naenda church
Wapi?
Ah, hiyo ni fala uwezi du.
hadi Sunday school nilikuwa nafunza watu hii buda.
Ah, uongo.
Walai.
Wallahi.
Uongo.
Wallahi.
Ah, hapana.
Basi ulikuwa umekoka sana.
Kuokoka sana ndio kusema hivyo.
Anadanganya huyu jamaa.
Ulikuwa umeshikilia Mungu, ulikuwa cha Mungu, mcha Mungu.
Au inalingana from which family, bro.
Mm.
Nimetoka father ni pastor.
Bana mimi
Unajua sasa sisi tukiwa wadogo. Sasa tuseme kina mamangu sasa. Sasa shosho yangu, tuseme sasa mashosho yangu fulani walikuanga wale mafala, ay, ati mafala, oh, wrong words. Walikuanga wale wasewa kila jioni mkishakula supper mnagather, leo basi la taimba, leo
wahenga.
Bible study.
sto atasoma Bible kila siku bana, kitu ilikuanga inabo.
Bible study.
Ah, ilikuanga tu ikifika jioni mko like fuck fuck, tena leo ni kuimba na kuomba bana,
Unasema
Lazima muimbe, lazima muombe.
na ni lazima, na ni lazima.
na ikifika siku yako
Asubuhi tena mnaamshwa tena, asubuhi mnaamshwa muombe. Hiyo morning sijui hiyo kitu ilikuanga ina bo bana. Ndio
sasa
Misa
sasa ikakuja sasa watu wakaanza kuzeeka, wakaanza kuzeeka, wengine wamededi.
yetu
Hiyo kitu imeenda tu kidedi hivyo ikidedi hivyo. Saa hizi tukipatana hiyo ati sijui family nini, ai, mizinga zinapita tu.
Kumaanisha watu wakwanga idhaa ya watu wako idhaa hizo vitu.
Watu walikuwa wanaenda tu shingo upande like ah.
Walikuwa na tu juu hao ni wasawabiga cha tu tuwaheshimu.
Lazima uende, usipoenda utaitwa kando pia upashwe bana.
Mimi na feel like pia
Uongeleshwe bana, unaongeleshwa unashangaa, kwani nimekosa nini?
mimi nafikiria kwa mimi na feel kwanza niko mimi bana walikuwa mimi nikinga na pressure fulani bana ya kwenda church. Kwanza mzae. Ukikaa na mzae lazima uende church manze.
Na hata hujui mbona unaenda church.
Ili manze ilikuwa inafika time
Wewe unaenda
unaenda church kuokoka.
unajua hapa pembe tatu Winners Chapel. Hapo ndo tuko mzee hata alikuwa ana worship. Sasa ilikuwa ikifika Sunday manze unajua tu mangware ni kunywa tiabe. Hapo pale tiabe na mkanye.
lazima ukue.
Alikuwa na perform, alikuwa na perform.
Na muingie church.
Ndo mwingie church. Shida ni ukibaki makejani. Hakuna keroma. Wasee wanapitanga wapi?
Hoteli wakitoka
Wasee wanapita hoteli wakirudi kwa nyumba hadi majioni.
Wanarudi tu wamechill, watu wa chakula.
sasa ukibaki hivyo hiyo siku umehata lunch.
Sasa ukibaki ni wewe hiyo siku umehata tu hivyo lunch.
Wewe kula tu kiburi yako kwa nyumba.
Hakuna kitu yoyote kwa nyumba. Na make sure hakuna kitu yoyote imebaki kwa nyumba.
Sasa mimi nimekuwa raised na in a family yenye Bible study ilikuwanga must.
Bible study ni nini?
Hiyo sasa ya usiku yenye unasema.
Wewe ulikuwa unaomba uombe before ulale.
Yeah, hadi si ulikuwa unaambiwa lazima uombe.
Ama ulikuwa unalala tu kigangster?
It's a must. Sasa ilikuwa na Bible study is a must. Yenye unapata kama Monday ni nani, Tuesday ni hivyo hivyo, ina rotate. Inafika hadi pia day yenye unafunza.
Yako ya kuimba ama kuomba.
Ya kufunza na kupatia watu verse na hii
Au unaenda unasoma verse, unapata unasoma verse una explain.
We explain.
una teach, yeah, kitu hiyo verse ina explain explain, alafu mzae anafunga sasa. Yeye ndo anamalizia.
Na anakulia hapo.
Hizo vitu bana. Hizo vitu tuliwanga tunafanya juu hatuna option.
Ana clear out.
Ungekosa ni either wangekuvaa ama wangekupasha.
But ilikuwa at least
Kwanza ilikuwa unakuvaa juu alikuwa anajua wewe ni kichwa ngumu. Hakuna kitu kingine.
asi
Lakini
Design saizi naona
wakati you have to participate.
ulikuwanga
vile saizi naona wasee wana rebel against religion. Na feel in 10 years to come, a decade to come,
Sasa watakuwa naenda
watu
vitu zitakuwa
church.
watakuwa tu believers.
different. Hata si believers. Unaona vile majuu church siku hizi ni bure. Ni zile mabel tu zinaenda ndum. Hakuna wasee
Kuwakumbusha.
Unaenda unapeleka tithe yako ama unapeleka ni yako unajitoa.
kwa kumbusha tu. Utapata msee ndani ya church.
Gatherings mingi za ufala ufala.
Na nilikuwa nimeambiwa ati ghetto ndo imejaa churches mingi.
Si ghetto ndo kuna shida na pali kuna shida watu wana believe. Watu wenye wako na shida.
So na wewe una believe your religion ni real?
So ngoja niseme.
Hizo ni cults bwana.
Wana believe
Una believe inaweza work like pastor kuombee, si wewe ni maskini saizi vile wewe una pesa. Una believe ukienda saizi wakuombee na pastor kesho unakuwa na pesa.
Aje.
aziaje.
Si kila mtu angekuwa na do.
Unakuaje na pesa?
Juu Juu wewe huna hope, hauna hope, unaenda kuseek hope.
Ni nini pasta amefanya yenye wewe huwezi fanya?
Unaona? Na pastor anakupatia pia belief.
Pastor wakati wa kukuencourage.
So pastor anafaa kuencourage, si kukupatia belief ama kukuombea, kukudanganya.
Pastor ndio wa kuencourage.
Ni ile pia wanasema maombi ya mtu mmoja haiwezi shinda ya watu wengi. Sasa unaona ukiongea kitu, mimi niombe the same thing, tukuwe na goal ya kupata kitu moja na tuiombe three, itakuwa wanasema ati hiyo iko na more strength than yenye mimi niombe mimi peke yangu.
Peke yako, peke yake.
Sasa ndio maana watu wanaenda church. Hakuna church, kila mtu anakuja na shida yake different.
Zi.
Mimi naombea do, huyu anaombea sijui bwana, huyu anaombea sijui nini. Sasa hizi
Mbona
Unajua?
ni shida tofauti tofauti bro.
sasa unaona
Na pastor pia anaombea vitu hata si hatujamwambia aombe.
Alafu unajua mental, alafu unajua
sasa unapeleka hiyo shida yako hapo, so unapeleka hiyo shida yako. Pia mimi nimekaa kwa church.
Wapi?
Alafu
Kwa church upewangi ruhusa kusema shida zako.
Watu si wanakujanga na
nilikuja nika adventure, nilikuja nikatoka ghetto kidogo time fulani, nikaenda hizi side milimani sana huko hivyo.
Hakuna watu toa tu shuhuda.
Watu huko na think different na watu huko na think different.
Na watu wa hii side.
Watu wanaishi huko side za milimani kupanda hivyo wana think different. Na watu wanaishi kutoka hapa hivi Nyalenda kuteremka hivi chini wanafikiria differently.
Chini wanafikiria.
Mse huko juu anaweza kuwa kwa shida, but kitu anajua anafaa afanye, anafaa amke, unaelewa?
Obvious.
Anafaa sasa apige mboka sasa.
Piga mboka, piga.
Ni mboka tu ndo ana. Ndapata hii kichele. But mtaka huku chini anafikiria acha aende kwa akimbie kwa church ama kwa pastor amuombe ni kama amerogwa, na maybe si kurogwa tu, ni kitu tu fulani anafaa tu atoke tu hapa aende tu aangalie hiyo era.
Imeroga. Hiyo kitu imefanya mapasta.
Unajua
Unajua kitu ya mapasta kuombea watu
Juu ukienda hapa milimani utapata churches that is ziko, hakuna churches.
si rahisi. Stepo iko tu, stepo ndo iko pale peke yake.
Hata menye church ilikuwa huko hapa side za Jalaram waling'oa.
Na pia huwezi pata zile machache za kelele ati baba baba pi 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 pi, keyboard mmepiga keyboard 2 hours.
Wanapiga kelele. Si ndio sasa hizo ndio nilikuwa nakwambia. Dun, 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 dun.
Na tuelewi keyboard 2 hours. Na pastor hajaingia. Mtu wa kwanza kuimba hajaimba. Kuna kwanga na ile sijui praise and worship. Mtu wa kupraise praise alafu tena wa worship tena sasa ndio akuja aanze kuworship. Ndio pastor sasa aingie bwana, tumechoka. Mnatupigia kelele.
But the rich walikuja waka poison mind za the poor, wakaleta hii mambo ya cult,
Leo ni Sunday, siku yangu ya kupumzika, mnanipigia noise.
Si religion sasa.
Illuminati, nini nini. Sasa ndio ikakuja ikaharibu watu huku ghetto. Unajua mtu wa shida sana afikirianga tu, nani ameniroga?
Bana.
Akikula kitu au umeona tumbo, amerogwa.
Ana feel like
Labda tu gases tu kiasi tu.
aende tu kwa hosi. Akimbia tu kwa hosi ache mchezo.
Ama ufai kula hiyo kitu.
Ama
Ulienda umepata kuku ya mtu imetaga mayai hapo tu within, imekuletea mayai. Hey, ni nani leo ameniletea mayai kwa boma?
Ati imekuja. Kumbe ni kuku iliamua tu kutaga hapo.
Sasa wacha.
Nikawa unakulanga mayai za watu kwa plot. Yes. Yes, finally. Ndo huyu.
Sasa hiyo ndio kitu ina brainwash wa nini wase wako huku kwa ghetto.
But mimi na feel hii generation ina come, hiyo ku brainwash itakuwa iko over. Like saizi watu wana think differently. Wewe kuja na msetu una preach hata kwa Gen Z kwanza atakuangalia like
Hizo ndio ulikuwa unaangalia.
Si ndio vitu zimejaa hapo.
Mtaziona.
Ai. Nimepitia tu hivi online ra, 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 naona la kidogo nauza madontire 2500. Kwani ni ndege?
Nilikiche kitu kaa hiyo bana.
Ai.
Anaku
Ai.
Sio mimi.
shit kaa hiyo.
Nani ananunua hizo vitu 2500?
Hiyo siri ninge pale Kibuye.
Sio mimi.
Ai.
Kibuye wapi? Hapa kachoo mbele tu.
Ai.
Hapa kacha huko na plug fulani, plug hapo hivyo.
Ah, eh.
Kuna msana anazichonga design fine wapi?
Hapo ndio naongelea hapo hizo madonti.
Pale. Sasa huyu amefikisha pesa ngapi?
Hakuna kio tatu.
Acha nitaenda kupiga hapo lap tuone.
Si so tatu.
Kaa ni mingi.
Kio utatu.
Kaa ni mingi.
Yeah.
Eh. Eh, eh.
Siwezi kutisha hapo. Tena
Na ni
Ama tao, nasikia tu mtu anakumzia tao.
nataka zenye kwanza nataka zenye ziko na nini ya Kenya.
So tao ambai.
mapya iko na hiyo kala ya Kenya.
Tao ambai.
Tao.
Tao.
Tao unaenda kufanya nini kitu ya tao?
Tao si ninge nao swimo.
Si labda waenda wauze watu wa Nairobi, sio huku.
Sema wewe ubaki, heri ubaki kwa Crocs.
Riba ai si Crocs hadi.
No crocolotion.
Siwezi piga sasa ma Crocs jo. Crocs jo.
Acha kuongea hivyo, kwani Crocs shida ya Crocs ni nini?
Crocs imefanya nini?
Crocs kwa tu saizi na sifa fulani jo.
Ai.
Sifa gani?
Acha tu nivae Crocs.
Bana unaweza pata bana mtu amekuishi. Panda kwa shingo bana.
Kwa nini?
Mtu umevaa Crocs.
Why?
Niko tu Crocs bana unaweza nyongwa hapa street sai.
Ruva tu hizo madontire.
Ndio naambia nini? Sasa don't let go protect from.
Asisa wase wanaona, ah, kumbe huyu ni jamaa wetu.
Ah.
Alafu buy Crocs alafu buy socks.
Wasee mimi navalia wasee ama mabadi.
Umeharibu. Ama ukivaa Crocs alafu buy socks.
Sasa tuseme mi nimejipata na zile Crocs zangu mpya tu nimetoka nao hapo nje.
Ai.
Wasana nigonga tu je nimevaa Crocs aje.
Wapi Dontire?
Anaangalia pa
Wapi Dontire?
Wapi don't you?
Watu wanatoka huku na wewe unarudi huku bado. Eh?
Hakuna kurudi nyuma, tunaenda na nini?
Na trend, usiachwe nyuma. Usione wasee wana pull mabadi so
Usiache manyo. Uta enjoy life.
pigilia Dontire zako na suti. Barabara usiende nazo kazi, utafutwa peke yako.
Ulivuta bosi ataona.
So naingia tu nazo, umeingia nazo kama umevaa socks za yellow hapo, na shine.
Utafutwa buda. Kuna kazi zingine hazitakangi jokes.
Unaingia kama umeshine.
Kuna kazi hazitakangi jokes.
Utakia kwa ofisi kama umevaa madontire.
Ama ina depend ofisi nyudu.
Eh, kai inaweza kukatika ile ya Zoom. Haina noma.
Wewe ingia tu na maditi zako hapo sasa.
Si udo inaenda kuonekana.
Paka hapa chini ya loka. Endelea na shughuli.
Hizo na make sure uko nazo hapo kwa ofisi tu. Ukichoka choka kiasi unatoa hizo ma leather shoes unaingilia hizo.
Bad idea. Bad idea. Hii msisikize hii idea.
Wewe unatoa tu ma leather shoes unaingilia madontire.
Unatoa hizo unaingilia madontire.
Unaingiza leather ingine tena.
Unavalia maraba.
Unavaa sata yenyewe sasa.
Hizo ni mataya sasa, mataya zinakanyaga.
But hiyo kitu inakaa inachoma, si ati.
But hizo haichomi.
Anaenda kutafuta makisu pia. Unajua makisu?
Lakini ndio gani je?
Masuti.
Hujui kisu?
Karibu zinafanana na kwani uko online.
Zinakaaje?
Hujui kisu mtu yangu bwana wewe, wacha nikuonyeshe makisu bwana.
Hizo makisu hebu onyesha.
Wacha nikuonyeshe kisu jo.
Masuti.
Wewe bwana unafaa kuwa uko rada bana.
Makisi. Ni venye sijavaa zangu leo.
Uko na hadi makisu.
Ningekuwa we shut up. We jua sijavaa zangu leo. Mambo ya kuuliza mambo mingi achana na.
Anadai kujua maneno mingi.
Mambo ya hey, nini zi we jua tu leo sijavaa zangu.
Mbona nyamazisha nikaa huna? Nyamazisha nikaa huna bana.
Nini nitakuinvestigate mambo mingi uharibu story yangu.
Wewe tulia uone kisu.
We jua tu niko na kisu zangu sijavaa. That's what's happening. Eh.
So, acha nikuonyeshe makisu.
Waisha jamaa makisu.
Aya, ndio hizo makisu.
Makisu, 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 makisu. Sasa nilikuwa nimepiga hapo hiyo screenshot.
Nisaidie simu.
Nilikuwa nimepiga hapo screenshot fulani
Mbona alikuwa anaziongelelea?
ya Oludhe.
Ulude, Ulude man mjaka mfine.
Ndio hii. Ndio hii.
Oh, mashogs. Mashogs ndo makisu.
Hizo ni makisu hizi. Hatuwezi kudanganya upige madontire saa hii.
Piga makisu.
Saa hii ni makisu mtu yangu. Yaani ni masha. Hadi anafanya ni masha. Ati hii ndio inavuta mabadi.
Sasa hiyo ndo mimi naweza buy 45, 40. Bei inakubalika, don't tell unaenda tao mbili. Ai.
2.5.
Tao mbili na nusu zi. Haiwezi.
Uwezi toa 2.5.
Haiwezi make. Wewe unaweza fanya hiyo fala. Au unaweza fanya.
Si
Kwani unaitafuta wapi hiyo?
ina depend.
Ama ile inakuja kama iko unique. Saa inakubalika kama ni fashion nyingine. But kama ni design yetu na za so tatu hapa chikae buda.
Haiwezi make.
Trend haiwezi.
But saizi na feel like bana mtu asikuchache uende na vitu za ufala kwa unaweza ti.
Fanya kitu unaweza.
Wewe unaweza vaa hizo bana, unaweza vaa hizo madontire manze bana uende pali bana tena ibidi wamekufukuza na bana.
Wewe umekuja nini za sasa akuchuje form bana na
Nikawa hapa Black Pearl kuna day fulani tulikuwa tumeenda Black Pearl. Ilikuwa last year December hivi. Ilikuwa hizo time za sherehe. Sasa tulikuwa tumetoka club fulani, tulikuwa tumetoka huko nini Nilots. Tumekuja hivi chini tukasema acha tukuje tumalizie bash wapi? Hapa hivi Nyamasaria. Inaitwaje? Black Pearl.
Black
Sasa tumekuja Black Pearl manzi ndo tunaduna. Unajua pale ma bodyguard wanafunga au manini ma bouncer. Bana wanakuwa na roho chafu bana. Wanaanza kuvunja bana vibaya. Wanaanza kuvunja vibaya.
wamekasirika.
Sasa kuna jamaa alikuwa tu mbele yetu na alikuwa na makala. Ni buda tu, buda mbigi. So bana amefika hapo mbele ameambiwa asimame kando, akasema mbona?
Na ako na pesa.
Sasa alikuwa amemjudge from the looks.
Ameona tu amevaa madontira akamwambia wewe uingii kwa hii bukla.
Sasa na sasa hivi vile sasa iko kwa trend.
Sijui. Sijui kama unaweza enda nayo pale alafu uingie nayo. Yule jamaa alichujwa, alisema hapa watu wanavaa viatu.
Viatu na ni mfuko yangu inakaa mkongeo ama ni kiatu inakaa mkongeo huko.
Ama open. Alisema hapa watu wanavaa maviatu ama open. Na jamaa alikuwa amekuja na makala.
Labda alikuwa anakuja kushika mawiski hapo mabele.
Bana, unaweza bana fanya hivyo bosi, kumbe ameshikisha tu gari huko manyu.
Na ana vile Kisumu mawazai fulani wengi wanapenda kuficha white.
Mzee bana alikuwa ameroroa hapo hivyo mbaya. Wa Kisumu wanapenda kuficha white.
Mzee ameficha white hapo amevaa kala zake shati unapata amevaa shati na short.
Na unamwona tu ndani katikati ya sherehe ametulia tu hivi.
Ana baba Supros.
Amevaa makala zake, ako na short yake.
Ana baba Supros.
Kumbe jamaa ako na dinga bana, ameweka pale ma TX fulani kinapumua pale nje. Anataka tu kuspot tu kangeus. Kangeus amwambie hero. Hero shari. Biane.
Biane.
Na wase wanatoa.
Jaber.
Saizi wase wako wamejaa Kisumu masponyo.
Sasa wanataka wademu wetu bana.
Wanamwaga kichele bana.
Kama una mspaka anapenda kichele yako itoshi.
Na vile sasa kuna spot mingi za sherehe. Penye ngeusi yako akienda huwezi muwai.
Anakudanganya niko home.
Hata unaweza enda saizi Kisumu ni kubwa bana. Saizi bana unaweza enda kutafuta mtu kwa sherehe yoyote umpate. Kama msee yuko Berlin ako Ultra, kama yuko Ultra ako Canopy, kama yuko Canopy ako Atela, kama yuko Atela ako Black Pearl.
Tela kama yuko tela Black Pearl, kama yuko Black Pearl.
Yaani places ni mingi, hadi zingine Kalongolongo. Kuna zingine kwa zimefunguliwa side za airport.
Kalongolongo nilikuwa nasikia sana sema ina host ati majuti.
Kalongolongo hivi iko hapa juu. Mimi last time nilikuwa huko tulienda kula pork. Marinated pork rib.
Sijui nilisikia tu hiyo wasee akisema hivyo.
But mimi najua hapo nimeenda twice.
Hey, Kalongolongo juu nakumbuka there is a time Jemo alihost hapo party.
Jemo mgani?
Huyo alikuwa
Huyu Jemo mwenye ana nini size sudhe.
Azizi huyo alikuwa na class nini? Abuna namjua alikuwa class rep wetu. Alihostingi party hapo. Hatukuwa na hizo maform ati nini nini. Saa hii nasikia ati saa hii na host ma nini wengi huku.
Unasema like huko ndo hotspot size.
Saa unakuwa rada sasa hizi machoche
Bana zima choche pia bana siku hizi bana tuwezi kaa chini tufurahie bana tusherekee kama watu normal bana.
ikaa hivi na unasikia maneno.
Ukikaa hivi kidogo utasikia sijui oi. Lazima paparazzi ni wengi bana. Unaweza trend.
Last week ilikuwa ni safi.
Umeona vile ma celebrity wametrend kwa mneti.
Si ndio hiyo mambo ya Shali, Baha.
Baha nini?
Baha sasa aliharibu man.
Baha ndo aliharibu maneno, si ndio?
Jara
Unasema ukimtaka kwamba ufanye hivyo nakupatia mita uwezi.
mita.
Na si ndio mtu anakwambia bana.
Alafu sana ananianika kwa mneti.
Si hata nakuanika, anakwambia tu mfanyie mtumie hiyo video.
Sasa hizo ndio ufala yenye wasee wanajipata. Hey, tricky ni tricky.
Ufala gani na nikichele? Si yako mboka tu, mboka ni mboka, mjengo ni mjengo.
Wewe unaweza kubali. Hadi mimi.
Mimi nimekuuliza swali, mbona tena unaniuliza swali na swali?
Wewe mbona unaniuliza ya zi?
Huwezi chapa kama ni wa mita moja na ni vida moja.
Vida moja. Azi.
Ile tu mmoja anakuambia tu fanya tu hivi. Ujirekodi hiyo design.
Zi.
Jiingizie mnoko ndani ya tangi ya shonde.
Unajiingiza, mbona ujiingize mkono? Eh?
Alafu pige pige haga yako kibare na unyonge mbele ya kamenge.
Sasa hiyo unafura kwa tu rada.
Na kutumia nusu 500 Gs.
Si mimi nakula na sio.
Lazima juu atakusaka.
Azi. Zi. Zi.
Wewe huyo mita moja utaacha iende na ni siku kitu siku tu one kitu ya 20 minutes.
Kwani mbona unaongea ni kaa kitu unataka tu kukubali.
Mimi nataka udishi.
Wewe mtu anataka
Hiyo kichele, wewe ni mwezi wangu. Unafaa kudishi kichele.
hiyo shughuli piga tu baadaye kula hiyo do.
Wewe mimi nipige mimi mimi kuconnect.
Wewe piga hiyo shughuli. Wewe piga hiyo shughuli. Unilete tukule do.
Ah, maboys wangu. Huyo boys wangu anasema hataki kwenda Malindi.
Azi. Azi. Wewe piga shughuli alafu wewe kuja tukule pesa bana. Tupe block.
Manze, watu wako different hapa nje. Unapata yeye amekataa hivyo.
But kuna vitu zingine bana.
Lakini bahati ni nani amesema bahati ikikuja anadandia. But it's all about your choice manze.
Kuna vitu yenye kuna vitu kidu bana tunafaa tukumbuke Hadi watoi.
Sasa unasema wewe mtu yako utakuwa naye lini?
Sasa mtoi wako amekuona wewe, mzaa yangu alikuwa anauzanga tu anajiingiza vidole huku nyuma.
Sasa
Uli trend ati ndo upate do.
sisa utachange tu jina yako na hizo vitu with time hizo vitu zitapotea.
Unachange nako ikienda wapi?
With time hizo vitu zitapotea.
Bana tushakuja wewe ni Kalivondo utaenda wapi?
Sasa niambie mtu kama Akothee saa hizi ama Alisha Kanini ama niseme nani.
Mtu kama
Like hizo vitu hata siku hizo wasikiki hadi. What people don't give a damn.
Bora umemake it.
Bora ume make it.
Uko na pesa ama hauna?
Hakuna njia mzuri, hakuna njia mbaya.
so nasema uona feel
Swali ni uko na doa ama hauna?
Uko na doa ama una? Do you have money?
Hata uliza ati ilikuwa do ya umalaya ama ilikuwa do ati hii ulipata ulilipa end month.
Bora uko na do.
pesa ni pesa.
Pesa ni pesa. Hakuna vile hata msaki kuleta pesa memada nao mdhia mkakula mkapiga sherehe. Itakuwa ni tamu.
Hata kuhusu
Hata utakuwa na sele.
pesa mtu ulipwa kimadhambi huitwa aje?
Pesa mse ulipwa?
Akimadambi.
Ni madam.
Hiyo sijui bwana.
Okay, tuendelee basi.
Pesa ya uuaji.
Uhalifu. Pesa ya uhalifu.
Haiwezi kuwa hiyo.
But pesa bana, pesa ni pesa bana. Mwingine mjengo mpige mjei. Bora usidedi.
Na kuna watu wanapiga mjei design nyingine ifai. Kuna majamaa fulani ukipiga lapi hivi kutoka hapa hadi tu ukienda hivi 5 ways hivi. Ah, jamaa ni mzae bana, mzae fulani anakuanga tu na mademu. Huyu mzae anaomba pesa daily bana. Na sijui ana misa wingi ama.
Labda ni mimi nilikupea 100 jana.
Ona sema hivyo, kuna mkono fulani bubu anasemaga bubu. Ukapiganga hii chome akachoka. Hadi uko. Na anaweza kutana na wewe hata leo after 2 days tena kutana na wewe amekusahau.
Huyu mzae
Anakwambia Ukisoma hivi hiyo nini vizuri nakwambia oh sijui nini.
Umenikumbusha tukiwa shule. Tukiwa shule.
yeo bubu inaeleweka, bubu at least.
Hapana, hii mbuku.
Huyu mzae hii shida yenye
Hii mbuku unaweza andika mara kwa wiki hata mara 5.
yake inaeleweka. Susikie huyu mzae daily yeye ananga tu 10 bob ya kumfikisha wapi? Tao. Ananga nini?
Oh, huyu ni mzaa anaenda tao sana dairu kinde.
Ati niko na nini?
Na ni wana undani ni wanaombanga peke yake.
Na sio mi peke yangu, si ni wasi wengi anaomba. Sasa ye kwani ananisahau na mimi simsahau. Namuonanga tu wewe mzae. Ushainiomba nikakunyima. Tena leo tu the same story. Una
Mimi simpatie hata pesa, hata niroga.
Sikia huyu, sikia huyu, sikia huyu na mambo ya urogi.
at least ya bubu. Si yeye ndio tulikuwa tunasema.
Hata natapanguza hivi kwa haga yake utatii. Utagrind.
Acha.
Utagrind hadi uitii tao. Itao, ndio nachukua nyota yako hivyo na kichele.
Ndio alikuwa anaongelelea watu wa ghetto.
Kumbe ni yeye.
We have them.
Lakini mimi na feel like kama unamkataza tu. Unaambia sikupatii. Na ukiona siku nyingine kimbia.
Nika tukiwa first year kuna mse fulani alikuja, mama fulani alikujanga na pepa fulani hivi yani kwa sijui mtoto wangu sijui anafaa sijui kuoperatiwa sijui nini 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 nini.
Cha. Oh. Anafaa kwenda surgery sijui wapi nini nini.
Tukamchangia, hiyo ilikuwa first year.
Mtoto wake anataka na mita ngapi? 2 point what?
Million.
Million. Na ukiona huyu mama ameparara. Huyu mama design anakaa tu, unasema huyu mama yenyewe hii do haezi toa mahali.
Si anaenda hata kwa county ama ndio kwa mheshimiwa.
Ukisedi kwa county hapo unaona county imemtolea hapo 40 Gs. Unaona ameenda kwa MP nani nani.
Usikie mama alichanga hadi tukiwa third year. Ai, tukamwambia wewe acha kutupima.
First year alikaa tukamuona.
Tulikuchangia kwani bado pesa yako haijaitosha.
Tukamchangia. Second year kakaa tukamlenga.
Sasa kuna first year so amekuja.
Ai bwana, tukasema huyu sasa kwa biashara bwana.
Second year kakaa tena third year sasa
Sasa nilikuwa kuna time mafresha wanaingia anakuja unajua akikuja anapata hapo kuna roho ya kusaidia.
Anawachukulia tena. Amjui pia.
Alafu kuna bado hamjui. Na nyinyi mko streets. Nyinyi mnakaa kwa mmesha mark. Second year hakuna kupewa kitu. Usini ule Morocco.
second year sasa tulimkausha. Third year kakaa.
Bado tuna the same same trick.
Tukamwambia aache ufala bana hii biza.
Na nakulenga hiyo business na nani?